Hayakopeshwi. Unaelewa?
Hati?
Mahamri hayakopeshwi bro. Umenipata?
Unachukua tu.
Hayakopeshwi ndugu yangu. Unayemkopa mwenye kuuza mahamri umemtia hasara kubwa sana. Kwa sababu ule unga wa kilo 2 na plus na mafuta uto plus na makaa plus na
Kabisa kabisa. Naam.
Sukari, nazi.
sukari na hamira na kila kitu, unapokopa hataenda dukani kununua because hata faida yake labda ni shilingi 50 ama shilingi 120 kwa ule mfuko wa 2 kg.
Na ni ngumi, alafu ukope tena. Kweli kabisa.
Sasa wakopa nini hapo? Unaelewa? Tukiachana na hayo, nafikiri tumesikia kauli yake.
Naam.
Hili jambo mimi limenitatiza, ndio maana nikamuita ndugu yangu nikamwambia, hebu sikiza na haya.
Kia hii.
Unaelewa? Kwa kiongozi wa nchi, kiongozi ambaye ni namba 2 katika nchi, ambaye anafaa kenda Lamu azungumze na wale wavuvi kuambiwa, mimi nimesikia mlipewa kiwango fulani, mimi kama naibu rais sikubali na hii kitu. Wacha nizungumze na rais muongezewe kwa kitu. Atoke pale akimbie moja kwa moja mpaka Kinango huko azungumze na wakulima. Twasikia huku mbolea zilikuja hamjapawa. Kwa nini? Wacha zungumza. Yaani huyu ndio mwenye kumpatia rais information zile za kueleweka.
Na ni naibu rais kiongozi wa taifa.
Bas. Sasa umesikia kwa masikio yenu kwamba amesema mimi sina shida na hiyo, nilipigania watu wangu wamepata. Mtu fulani amepewa, mtu fulani amepewa, mtu mpaka ametaja watu 6 wamepawa kutoka eneo lake. Nauliza swali moja tu. Yule ambaye hajapewa waziri na yuko Taita Taveta, katika baraza la mawaziri kuna Mtaita?
Hamna.
Hakuna.
Kuna
Watasema nini wakisikia sauti kama hii?
Mandera,
Mandera kuna mtu huko? Hakuna. Watasema nini wakisikia kauli kama hii?
Marsabit,
Watasikia nini bro? Umeelewa?
Kwale hamna.
Yeah?
Moyale.
Yaani tuongee tu ule kweli. Fact, tuongee tu kweli. Unaona? Mombasa wamesherehekea baada ya kusikia Joho amechukuliwa. Kwale wamesherehekea kusikia Mvurya amechukua. Yaani kuna kaunti kadhaa zinasherehekea, nyingine zina majonzi. Na bado naibu rais anazungumza haya. Simpingi, ni kauli yake. Lakini amesema mimi kama kuna punishment mtu mkatipigia kwa sababu napenda watu wangu, haya mpeni atu, niko tayari mimi.
Nipatie.
Unaelewa?
Wacha tupokee simu hii Fahamu Kazungu. IQRAFM, halo.